Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapokuwa tunazungumzia uwekezaji, uwekezaji ni hali ya mtu kuweka kitu mahali fulani ili kile kitu kiweze kumzalia zaidi. Uwekezaji. Tunasema uwekezaji ni hali ya mtu kuweka kitu mahali fulani ili kiweze kumzalia zaidi. Nirudie. Uwekezaji tunasema ni hali ya mtu kuweka kitu mahali fulani ili kiweze kumzalia zaidi. Kwa mfano, unataka kufungua biashara na lengo la hilo biashara ni kutaka kupata faida. Utafanya tafiti juu ya hiyo biashara, ni kiasi gani kinahitaji kuweka pesa pale. Baada ya kujua kiasi gani cha pesa unatakiwa kuweka, unatakiwa kujua pia ukiweka hiyo pesa utapata faida gani. Kwa unaitafuta hiyo pesa, unaweka kwenye ile biashara kwa muda unaotarajia ile faida kuipata. Ukishaiweka pale, baada ya kuzunguka, ikifika ule muda unaotarajia, unaangalia pesa uliyoiweka na pesa uliyoipata. Ukipata faida, tunasema ni uwekezaji. Na wakati mwingine unaweza ukakuta hata pesa uliyoweka haijazaa, bali imepunguza na ile pesa uliyoweka, na wenyewe ni uwekezaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sasa kichwa kinasema tunatakiwa tujue uwekezaji wa kiroho unaoleta matokeo kwenye maisha ya mwili ili tuweze kuzifikia ndoto na kuziishi. Sasa tunapokuwa tunajua hizo habari, ni vizuri tuambatanishe na mstari ambao tutasimama nao kwenye hili somo muda wote. Inatoka katika kitabu cha Zaburi 126 mstari wa 5 na wa 6. Zaburi 126 mstari wa 5 na wa 6. Ukisoma Zaburi 126 mstari wa 5 na wa 6, katika jina la Bwana anaanza kusoma, anasema wapandao kwa machozi, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Mstari wa 6 anasema ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, anasema hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Bwana Yesu asifiwe. So uwekezaji wowote mtu anapokuwa anawekeza mahali popote, hajawahi kuwekeza akiwa na furaha na kucheka. Kwa nini? Kwa sababu tunapokuwa tunawekeza, kile ambacho tulifikiri kinaweza kikatusaidia kukitumia ndicho kinakuwa ni mbegu kwa ajili ya uwekezaji wa faida tunayoitaka baadaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Na ndio maana Zaburi, Daudi anasema katika Zaburi, anasema wapandao kwa machozi Watavuna kwa kelele za nini? Za furaha. Ina maana wale watu ambao waendapo na mbegu wakilia, yaani una 100 na ulitegemea uitumie hiyo 100, lakini kuna mahali unajua kabisa nikienda kuweka pale hii 100 inaweza ikaleta 300. Kuna wakati unaweza kuwa unaumia kwa sababu ungehitaji kuitumia ile 100 kwenye matumizi mengine, lakini principle au kanuni za uwekezaji zinasema hii 100 hatutakiwi kuitumia leo, tunahitaji kuweka mahali ili baada ya mwaka mmoja isiwe 100, iwe 300. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za nini? Za furaha. Kwa maana nyingine tunaweza tukasema aendaye na mbegu kwa msiba anatokwa machozi, analia. Kila anapofanya kitu anaona kabisa kama vile hakitaweza kutokea. Lakini wakati ukifika anasema hakika sikuwahi tegemea kama hili jambo lingetokea. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa tunazungumzia uwekezaji, uwekezaji wowote umeambatana na maumivu. Hakuna uwekezaji ambao muda wote unafurahi. Iwe ni kuimba, kama unawekeza ni lazima utaambatana na maumivu. Iwe ni injili, kama unawekeza lazima itaambatana na maumivu. Iwe ni biashara, kama unawekeza lazima itaambatana na maumivu. Na ndio maana ukiangalia wawekezaji kipindi ambacho walikuwa wanawekeza hawakutambulika na watu, hawakueleweka vizuri na watu. Watu hawakuelewa vizuri kwa sababu watu walivyowatazama walivyo walifikiri kama vile hawaendi kwenye safari wanaoiendea, lakini kumbe wanakijua wanachokifanya. Wako kwenye kipindi cha kutoa machozi, lakini wanajua kwamba hawajapoteza ile mbegu, ila wameipanda kwa ajili ya kuivuna kwa wakati ambao Bwana atakuwa ameruhusu waivune hiyo mbegu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Kwa tunapokuwa tunazungumzia uwekezaji, ni neno gumu kidogo, kwa sababu watu wengi wamezoea kuona matokeo ya uwekezaji, hawajazoea kufundishwa kuwekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunatamani sana tujifunze uwekezaji wa kiroho. Kwa nini? Kwa sababu tunajua ukimuona mwekezaji yoyote kwenye maisha tulio nayo, ujue ameanzia wapi? Rohoni. Mwekezaji yoyote unayemuona aliyewekeza mambo yake yamestawi, yamekaa vizuri, mwekezaji yoyote ameanzia katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Kwenye uwekezaji, tunapokuwa tunazungumzia uwekezaji, nimekuambia ni namna ya mtu kuweka kitu ili kizae. Sasa anapokuwa anaweka kitu ili kizae, ina maana huyu mtu anategemea au ana matarajio, ana matumaini ya hicho kitu kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana kuna wakati mwingine kuna mtu anaweza akachukua pesa akaweka kwenye biashara akitegemea ile biashara itazaa matunda. Kuna mwingine anaweza akachukua mbegu akaenda shambani akipanda akitegemea atapata mazao zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine anaweza akawekeza kwa mtoto kumwelimisha ili apate baada ya matokeo ya yule mtoto kupata kazi apate manufaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine anaweza akasema mimi ni mwimbaji, nitatumia gharama zangu zote kuhakikisha uimbaji nilionao unatoa matokeo. Anakuwa anapanda. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anaweza akasema mimi ni mwalimu, nitaweka gharama zangu zote kwenye walimu Kuhakikisha unatoa nini? Matokeo. Huo tunaita nini? Uwekezaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunapokuwa tunazungumzia uwekezaji, hatumaanishi pesa tu, ila fedha inaweza ikatumika kwenye uwekezaji wa aina moja, kwa sababu leo tunatamani tujue sana kwa habari ya uwekezaji wa aina mbili. Uwekezaji umegawanyika katika aina ngapi? Mbili. Aina za uwekezaji. Uwekezaji wowote tulionao umegawanyika katika aina mbili. Aina ya kwanza ya uwekezaji huwa tunasema ni uwekezaji wa kiroho, na aina ya pili ya uwekezaji tunasema ni uwekezaji wa kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini miongoni mwa hizi aina mbili za uwekezaji ni aina ambazo zimebebana, zimeshibana, zinategemeana. Hautoweza kusema mimi nawekeza mwilini ukakosa kuwekeza wapi? Rohoni. Kwa ili ufanikiwe ni lazima uzijue aina zote za uwekezaji kwenye maisha yako. Ukijua hizi aina zote mbili na ukatembea vizuri kwenye hizi aina mbili za uwekezaji, uwe na uhakika kuna mahali utakwama. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa tunapokuwa tunazungumzia kwenye hizi aina mbili za uwekezaji, tunaangalia kitabu cha Yohana sura, waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili. Anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe sana. Anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Anaposema mpenzi, naomba ufanikiwe na kuwa na afya, ule mstari peke yake unamaanisha mafanikio ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Anaposema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako, ule mstari peke yake unamaanisha mafanikio ya wapi? Ya kimwili. Kwa sababu mafanikio ya kimwili yameambatanisha kufanikiwa, lakini yameambatanisha na afya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu aliyefanikiwa atakuwa na furaha na mafanikio aliyonayo kama afya itakuwa imeondolewa, au kama atakuwa amepewa afya feki, au atakuwa amebebesha afya isiyo ya kwake. Kwa nini Biblia inasema na kuwa na afya yako? Kumbe kuna wakati unaweza ukapewa afya isiyo ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unaweza ukabebeshwa afya isiyo ya kwako. Na ndio maana tunatamani tujifunze sana kwa habari za uwekezaji wa kiroho na mwili, kwa sababu hakuna kitu kinachotokea mwilini kikawa salama kama roho yako haiko strong, kama roho yako haiko imara, kama roho yako haijakaa sawa sawa. Ili uwe na mafanikio yaliyo imara au ili uwe na uwekezaji ulio imara katika ulimwengu wa mwili, unahitaji kuwa imara kwenye ulimwengu wa roho. Maana kila kitu tunachokiona mwilini hakijaanzia mwilini, kimeanzia ndani kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Na ndio maana Biblia inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe na kuwa na afya, kwa sababu kama una mafanikio lakini ulimwengu wa roho haujakaa sawa sawa, uwe na uhakika kuna wakati utabebeshwa magonjwa sio ya kwako, utabebeshwa afya yenye shida na tabu. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu wa roho haujakaa sawa sawa. Lakini ukikaa vizuri sawa sawa na vile neno linavyotaka ulimwengu wa roho uwe sawa, ukikaa vizuri kwenye ulimwengu wa roho, uwe na uhakika kwamba chochote Kitakachotokea mwilini kitakuwa imara. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu wa roho umeimarika. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Ukisoma Mithali, fungua na mimi Mithali 23 mstari wa 7. Mithali 23 mstari wa 7 anasema hivi: maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Tunajaribu kutafsiri aina mbili hizo. Kuna ulimwengu wa roho, ina maana uwekezaji wa rohoni na uwekezaji wa nini? Wa mwilini. Anasema aonavyo nafsini mwake. Kuona nafsini ina maana ni kuona mahali ambapo mtu mwingine hawezi akaona. Sijui kama unanielewa. Kwa ina maana huo mstari wa aonavyo nafsini mwake unawakilisha uwekezaji wa kiroho. Ndivyo alivyo unawakilisha matokeo yaliyotoka rohoni yakaonekana kwenye uwekezaji wa kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nimekuambia kuna aina mbili kuu za uwekezaji. Aina ya kwanza ni uwekezaji wa kiroho na aina ya pili ni uwekezaji wa nini? Wa kimwili. Lakini tunapozizungumzia aina hizi mbili, huwezi ukazitenganisha kwenye mambo ya kuwekeza. Hizi aina haziwezi zikatengana, lazima ziende sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu chochote tunachokiona kimetokea rohoni. Na ndio maana nasema aonavyo nafsini mwake, aonavyo ndani kwake, aonavyo katika ulimwengu wa roho, ndiyo hayo matokeo yatakayotokea mwilini. Kwa tusidanganyane. Na ndio maana tunapokuwa tunazungumzia habari za utakatifu, si kwa faida ya mchungaji, wala si kwa faida ya mbeba maono, si kwa faida ya mtu mwingine, ni kwa faida yako, kwa sababu hakuna kitu kinaanzia mwilini, kila kitu kinaanzia rohoni. Kwa kama kila kitu kinaanzia rohoni, lazima ujitahidi sana kuwa mtakatifu ili ujenerate vitu kutoka rohoni vilete mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Kwa tunapozungumzia hizi aina hazitengani na utakatifu. Na ndio maana tunapozungumzia uwekezaji wowote wa kiroho umeambatanishwa na ulimwengu wa nini? Wa roho. Tunapozungumzia habari za ulimwengu wa roho, huwa tunasema ulimwengu wa roho, huwa tunasema ni ulimwengu ambao hauwezi ukaonekana kwa macho, hauwezi ukashikwa kwa mikono, lakini ni halisi, upo unaishi. Sio kama unanielewa. Yaani ulimwengu wa roho, kama vile ambavyo sisi tupo hapa tumekaa kanisani, na wenyewe ulimwengu wa roho na watu, na wenyewe ulimwengu wa roho na vitu, na wenyewe ulimwengu wa roho una kazi zinazoendelea. Ila tu ni kwamba ule ulimwengu wa roho hatuwezi tukaona kwa macho ya kawaida, tunaona kwa macho ya ndani, lakini una vitu vinavyoendelea, na vile vitu ambavyo vipo katika ulimwengu wa roho vinapiga kazi masaa 24, havina kupumzika, wakati wote vinaenda na kurudi, vinaenda na kurudi, vinapanda na kushuka, vikifanya majukumu yake usiku na mchana kwa ajili ya mtu ambaye anahitajika kuhudumiwa na hivyo vitu katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana kuna wakati tukifikiria habari za ulimwengu wa roho zinatisha, hata tunatamani tusifanye dhambi. Ukifanya dhambi kwa mazoea, ungeambiwa habari za ulimwengu wa roho kwamba hivyo viumbe vilivyoko ulimwengu wa roho vinapiga kazi masaa 24, ungeogopa hata kwenda kutenda dhambi. Kwa nini? Kwa Sababu hivyo vitu vinatamani, kuna wakati vingine vinatamani vikuangamize, kuna wakati vingine vinakupigania wewe usiangamie. Sio kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tumesema kuna hizo aina mbili za uwekezaji. Uwekezaji wa kwanza tunasema ni ulimwengu wa roho, uwekezaji wa ulimwengu wa roho. Aina ya pili, uwekezaji wa ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nilikuwa najaribu kutoa mahusiano ya uwekezaji wa rohoni na uwekezaji wa mwilini, kwamba mahusiano yake yanaenda sambamba. Kwa kama yanaenda sambamba, yanahitaji uwe makini na ukae kwa utimilifu, kwa ukamilifu, kuhakikisha haufitinishi au hauharibu uwekezaji unaotakiwa kutokea kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ukifungua Ayubu 22:21 anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Kwa nini anasema mjue sana Mungu? Kwa sababu ulimwengu wa roho umegawanyika katika falme ngapi? Mbili. Falme ngapi? Falme ngapi? Ufalme wa nani? Wa Mungu, na ufalme wa nani? Wa Shetani. Tunaposema ulimwengu wa roho una vitu vinavyoendelea kufanya kazi. Kuna vitu nilikuwa najaribu kuviainisha hapa kwenye huo ufalme, kwenye huo ulimwengu wa roho. Kuna ufalme wa Mungu na kuna ufalme wa nani? Wa Shetani. Uko rohoni vitu ambavyo hatuvioni. Kwanza kuna Mungu mwenyewe ambaye amebeba nafsi ngapi? Tatu. Kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ambaye ndiye tunayemtegemea kutoka rohoni atupe vitu tunavyovitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati huo huo kwenye ulimwengu wa roho kuna nani? Kuna Shetani ambaye hatumtaki hata kama matendo yake unayafanya. Sasa kwenye ulimwengu wa roho huko huko kwa Mungu kuna malaika wa vita, kuna malaika wa nuru, kuna malaika wa sifa, kuna malaika wa ujumbe, kuna maserafi, kuna makerubi, kuna wenye uhai wanne, kuna wazee 24. Lakini ukienda kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ufalme wa giza, utamkuta yuko shetani, yuko na mapepo, yuko na majini, yuko na mizimu, yuko na wachawi, yuko na waganga, ambao hao wachawi hatuwaweki kwa sababu wao wanaonekana kama sisi, si ndivyo? Ila tunaweka hivi vitenda kazi ambavyo hatuvioni, lakini ndio vinafanya kazi usiku na mchana. Wakati wao wanapuuza, unapoenda kulala uombi, lakini yako mapepo yanafanya kazi usiku na mchana, yanatamani yanywe damu yako, yanatamani yaharibu mfumo wa maisha yako usiku na mchana, yana plani jinsi ya kukuondolea mfumo wa maisha yako usiku na mchana. Lakini wakati huo huo wako malaika wakina Mikaeli wako upande wako, wakipigana kwa ajili yako, wakipambana kwa ajili ya maisha yako, hata kama haujaomba. Sijui kama unanielewa. Lakini kwenye huo ulimwengu wa roho sasa, ukishatambua kuna ufalme wa Mungu na ufalme wa Shetani, ni lazima ujiteue au ni lazima uangalie ni mahali gani nikae. Kama utaamua uendelee kutenda ya Shetani, tenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kwenye wawekezaji, ukiangalia wawekezaji wa Shetani si wapo? Wako tayari kuua watoto, wako tayari kuondoa vizazi, wako tayari kufanya chochote kwa ajili ya maisha ya watoto wao, kwa ajili ya maisha yao. Si kama tuko sawa? Sasa wewe mtu wa Mungu, wawezaje kupata vitu? Wawezaje kuwekeza na ukatoa matokeo kama tu kwenye uaminifu? Sio kama unanielewa vizuri. Sio kama unanielewa vizuri. Kwenye uwekezaji wowote kwenye maisha tulio nayo yanategemea Aina hizo ngapi? Mbili. Uwekezaji wa kiroho na uwekezaji wa kimwili. Lakini tunapozungumzia uwekezaji wa kiroho, tunasema uwekezaji wa kiroho unazungumzia habari za ulimwengu wa nini? Wa roho. Na huu ulimwengu wa roho ni ulimwengu ambao upo, hauonekani kwa macho. Una vitu ambavyo vinaendelea kufanya kazi usiku na mchana. Hatuvioni, hatuwezi tukavishika kwa mikono ya kawaida, lakini upo, unaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Fungua na mimi kitabu cha Waefeso. Efeso sura ya kwanza mstari wa 3. Mwingine atafungua Efeso sura ya pili mstari wa 6. Mwingine atafungua Efeso sura ya 3 mstari wa 10. Mwingine atafungua Waefeso 6:12.
Rudia taratibu.
Nirudie taratibu. Kitabu cha kwanza, fungua Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3, utaruka utasoma wa 20. Efeso sura ya kwanza mstari wa 3, utaruka utasoma mstari wa 20. Mwingine atafungua Waefeso sura ya pili mstari wa 6. Mwingine atafungua Waefeso sura ya 3 mstari wa 10. Nirudie Waefeso ngapi? 2:6. Waefeso sura ya 3 mstari wa 10. Waefeso sura ya 6 mstari wa 12. Naomba wenye Biblia, naomba tunyoshe mikono. Wenye Biblia ili twende haraka haraka. Haya. Naomba dada Happy utafungua Waefeso sura ya 6 mstari wa 12. Pastor Mwakagugu utanisaidia Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 20. Dada hapo utanisaidia Waefeso 2 mstari wa 6. Alafu mtumishi wa Mungu utanisaidia Waefeso 3:10. Wewe ndio niliyemtajia Waefeso 1:3. Naomba nisaidie.
Efeso sura ya kwanza mstari wa 3 inasema, atukuzwe Mungu Baba, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Asante. Ndio. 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 Amen. Amen. Amen.
Mstari wa 20, aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho.
Ndio. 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 Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Kwa kumbe Mungu ametubariki sisi kwa baraka zote za nini? Kwa kumbe tuna baraka zote. Lakini ziko wapi? Ziko wapi? Tunafanyeje sasa ili tuanze kuziona? Lazima tuende wapi? Rohoni. Tuzivute zije wapi? Sio kama unanielewa ninachokisema. Kwa anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Kwa kumbe rohoni, wewe ambaye umekubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umebarikiwa. Na kama umebarikiwa, ukifungua kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, anasema akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaitishe nini? Sio kama unanielewa. Kwa kumbe baraka imeambatana na kuzaa, imeambatana na kuongezeka, imeambatana na kutisha, imeambatana na kutawala, imeambatana na kufanya chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini hatuongezeki? Kwa nini hatuzai? Unajua watu tunapokuwa tunazungumzia kuzaa wanafikiri ni kwenda mama, kwenda reba. Sio kwenda reba tu.
Mungu alimaanisha kuzaa, ina maana kuwa na kitu cha kufanya, kuwa na mipango ya kufanya. Ukishakuwa na mipango ya kufanya, kisha kufanya ikatoe matokeo, na baada ya kutoa matokeo ikaenee pande zote za ulimwengu, hata wakaseme yuko mtu fulani ambaye ameitikisa Tanzania, ameitikisa dunia, biashara zake tunaziona pande hizi na hizi na hizi na hizi. Huko ndo kuzaa, kukua, kuongezeka na kuijaza nini nchi. Sasa kama alikuwa anazungumzia Mama Reba, wewe Mama Reba una uwezo wa kuijaza dunia? Mama mmoja ana uwezo wa kuijaza dunia? Anamaanisha uwe na uwezo wa kuzalisha vitu vikaenea pande zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa anasema akatubarikia kwa baraka zote za nini? Sasa kwa nini hatuna? Kwa nini hatuna? Na ndio maana tunatamani kujifunza uwekezaji wa kiroho wenye kutoa matokeo wapi? Mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine wa Efeso?
Tasoma 2:6.
Ndio, Efeso ngapi? 2:6 ndio.
Akatufufua pamoja naye,
Anasema akatufufua pamoja nao, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu.
akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu.
Anasema akatufufua. Sio kama unaelewa? Yaani Yesu alipopigwa akafa, akazikwa, akafufuka. Biblia inasema ndio maana pale juu ya Kalvari akasema imefanya nini? Imekwisha. Ina maana Yesu tulikufa pamoja naye, tukafufuka pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika nini? Ulimwengu wa roho. Kwa maana nyingine, ina maana vile Yesu alivyotushindia na sisi tumeshinda, lakini katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Sasa kwa nini tunashindwa mwilini? Kwa sababu kuna baadhi ya vitu tunavikosea, kuna baadhi ya vitu tunashindwa kuvipata. Na ndio maana tunatakiwa kujifunza sana kwa habari ya uwekezaji wa kiroho unaoleta matokeo katika ulimwengu wa nini? Wa mwili. Kwa nini? Kwa sababu tumebarikiwa, tumestahili kupewa, tumestahili kupata tunachokitaka. Lakini kwa nini hatukipati? Kwa sababu viko vitu ambavyo tunavikosea, hatuvipati. Tumemilikishwa lakini hatujapewa hati. Tumestahili kuwa na viwanja lakini hatuna, kwa sababu viko rohoni. Tunahitaji nguvu mpya, tunahitaji uwezesho mpya, tunahitaji neema mpya, tunahitaji upako sio wa kawaida wa kuvinasua vile vitu viliko, kuvileta mwilini kwa jina la Yesu aliye hai. Ukiangalia kwenye maisha tulionayo kama watumishi, kama watu tuliookoka, kama watu ambao tunamtumainia Mungu, tumetembea kwenye shida na mateso mengi, lakini Biblia inasema tumebarikiwa. Na wewe ukipita unasema nimebarikiwa, lakini ukiangalia uhalisia unaona kabisa hujabarikiwa, sababu mtu aliyebarikiwa na vitu vinaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ulimwengu wa roho ndio uliobeba matokeo yote unayoyaona mwilini. Yaani haya matokeo, yani vile unavyoniona mimi leo, yani na maana nipo na download kitu kimoja kinatokea mwilini. Sio kama unanielewa? Sio kama unanielewa? Yaani vile unavyoniona leo, hata sehemu, hata chembe ya haradali ya zile baraka ambazo Bwana amenipa sijafikia. Sio kama unanielewa? Sio kama unanielewa? Yaani baraka Mungu alizotupa ni nyingi, na hata tungeishi miaka 1000 tusingezimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini tunatofautiana kuzidownload zile baraka? Kwa sababu kuna vitu tunavikosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi huwa kuna kitu najiuliza kwamba kwa nini wanaomtegemea shetani wanakuwa na vitu vingi vizuri kuliko sisi? Wanatembelea magari mazuri, wamejenga nyumba nzuri, wana maisha mazuri, wana nini nini nini, wana nyinyi wenyewe mashahidi. Kwa nini sisi? Na Mungu anasema tumebarikiwa kwa baraka zote za nini? Za rohoni. Sasa hizo baraka ziko wapi? Hatuja Jua kwamba baraka zozote zimeanzia wapi? Rohoni. Na kama zimeanzia rohoni, lazima ujue. Kuna wale wanaotumia kompyuta, ukitaka nyimbo, au unaotumia simu, ukitaka nyimbo YouTube kule, ili ubaki nayo, usisubiri bando. Tunafanya nini? Tuna download. Umenielewa? Umenielewa? Sasa baraka zilizoko rohoni ni sawa na YouTube kwenye simu yako. Sio kama unanielewa? Zile baraka zilizoko rohoni ni sawa na YouTube kwenye nini? Kwenye simu yako. Sasa kuna vitu ambavyo vinaweza vikasababisha ile nyimbo kwenye YouTube itoke kwenye YouTube ibaki kwenye simu yako. Kwa hata YouTube isipokuwepo wewe unaendelea kuenjoy. Si tuko pamoja? Na ndivyo ilivyo kwenye maisha tulio nayo, kwenye uwekezaji wa maisha tulio nayo. Unategemea tu download vitu kwenye ulimwengu wa roho tuvilete kwenye maisha ya kawaida. Lakini kati ya ulimwengu wa roho na maisha ya kawaida, hapa katikati kuna kitu kinahitajika kiwepo ili tuweze kudownload kule tulete huku. Kama vile ambavyo bila bando hautaweza kuchukua nyimbo YouTube ukaleta kwenye simu ya kawaida. Sio kama unanielewa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana kuna watu hapa nikianza kuuliza mmoja mmoja, mwingine atasema mimi nilipokuwa na miaka kadhaa nilikuwa natamani kuwa na gari zuri. Ukimuuliza sasa hivi what happens? Hana cha kusema. Mwingine atakwambia mimi nitamani kujenga nyumba nzuri, nini kimetokea? Hana majibu. Kuna vitu viko katikati vinavyotusaidia kuchukua vitu vya rohoni kuvileta wapi? Sio kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nimekuambia ulimwengu wa roho, ulimwengu wa kimwili unaendeshwa na ulimwengu wa nini? Wa roho. Chochote unachokitaka mwilini unatakiwa uende rohoni ukadownload kule ukilete huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana hakuna mtu ambaye hana maono, hakuna mtu ambaye haoni, hakuna mtu ambaye hatamani vitu vizuri. Kila mtu anatamani vitu vizuri na anaona na ana mipango kwamba baada ya mwaka fulani nilitamani nifanye 1 2 3 4 5. Kitu gani kinachotofautisha huyu mtu akipanga mwaka huo kinatokea, huyu akipanga inaenda miaka 5? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini tunajifunza habari za ulimwengu wa roho? Kwa nini tunatamani kujifunza habari za ulimwengu wa roho? Hata tukishajua kwamba viko vitu kule vinahitaji kuja huku, kwa nini tunajifunza? Tunajifunza habari za ulimwengu wa roho. Cha kwanza, ulimwengu wa mwili umetokana na ulimwengu wa roho. Kwa huu ulimwengu wa mwili tulio nao ni mwendelezo wa ulimwengu wa nini? Wa roho. Sio kama unanielewa vizuri. Yaani huu ulimwengu wa mwili, vitu vyote tunavyoviona, maisha tunayoyaishi, muonekano tulio nao umetokana na ulimwengu wa nini? Wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Fungua na mimi kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 3. Waebrania 11 mstari wa 3 anasema, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa, anasema hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Ina maana vilifanywa kwa vitu visivyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Anasema kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Kwa ina maana ulimwengu uliumbwa kwa vitu visivyoonekana. Neno linaonekana? Si halionekani? Kwa uliumbwa kwa neno la nani? La Mungu. Lakini pale chini anasema hivi, anasema hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Ina maana havikufanywa kwa vitu vinavyoonekana, vilifanywa kwa vitu visivyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni pointi ya kwanza. Kwa ukishajua kwa nini tunajifunza habari za ulimwengu wa roho, kwa sababu tunajua kuwepo kwetu sisi tuliumbwa kwa vitu visivyoonekana. Na ndio maana ukisoma Mwanzo inasema hivi, na tufanye mtu kwa mfano wetu. Kwa mfano wa Mungu akamuumba mwanamume na mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kumbe tulivyo tunajua ni mfano wa Mungu, hata kama Mungu hatujaona sura yake. Si ndio hivyo? Kwa tulifanywa tuonekane kwa Mungu asionekana kwa macho ya nini? Ya nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi ya pili, ulimwengu wa roho ni wa muda wote, lakini ulimwengu wa mwili ni wa muda kitambo. Tunajifunza habari za ulimwengu wa roho kwa sababu tunajua ulimwengu wa roho ni wa muda wote, ila ulimwengu wa mwili una muda kitambo. Fungua nami kitabu cha Wakorinto. Wakorinto sura ya Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 18. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 18 anasema hivi, tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba nirudie, Wakorinto wa pili, kuna watu hawajaandika. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 18. Wakorinto wa pili, waraka wa pili wa Korinto sura ya 4 mstari wa 18 anasema hivi, tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana. Kwa nini? Kwa sababu vinavyoonekana vinazaliwa, vinakuwa, vinakufa. Lakini visivyoonekana ni vya milele, vinadumu milele. Hatujai kusikia malaika amezaliwa amekufa. Hatujai sikia Mungu ameumwa. Hatujai sikia Mungu amefanya nini? Amelala. Na ndio maana tunaimba sana tukiwa kwenye mabubujiko, tunasema Mungu usiyelala, nikumbuke na mimi kwenye maisha niliyo nayo. Kama ukulala kwa fulani, ninajua hata kwangu hautalala. Kwa sababu ulimwengu wa roho ni dhahiri kabisa, ni halisi. Tunashindwa tu kuelewa kwamba ulimwengu wa roho ni halisi, ni zaidi ya hivi tunavyofikiri. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Sasa ni vitu gani? Ni vitu gani vitakavyotusaidia kuvifanya vile vitu vya rohoni kuja mwilini? Ni vitu gani vinavyofanya vitu vya rohoni kuja mwilini? Kwenye mabano, Andika aina za uwekezaji wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Aina za uwekezaji wa nini? Wa kiroho. Tuna aina nne. Mungu akitusaidia tutazizungumza zote mpaka tunapomaliza. Lakini leo tuangalie aina ya kwanza. Aina ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema aina ya kwanza ya uwekezaji wa kiroho. Aina ya kwanza ya uwekezaji wa kiroho ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Aina ya kwanza ya uwekezaji wa kiroho ni nini? Ni imani. Sasa mtu atasema imani ni uwekezaji. Hiyo ni aina ya kwanza ya uwekezaji wa nini? Wa kiroho. Ukijua tafsiri ya imani utaelewa ni uwekezaji wa nini? Wa kiroho. Na ndio maana ukisoma Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza anasema basi imani ni kuwa na hakika. Kitendo cha kusema imani ni kuwa na hakika ina maana tumewekeza hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi tukawa na hakika kama hatujui. Sio kama unanielewa. Sasa ili tujue lazima tupate muda wa kukielewa tunachokiamini. Unapopata muda wa kukielewa unachokiamini, ina maana unawekeza muda wako hapo. Tafsiri ya imani inatuonyesha kwamba imani ni kuwa na hakika mambo yasiyoonekana. Yaani ni kuthibitisha habari za Mungu, ni kuthibitisha habari za malaika, ni kuthibitisha habari za mali zilizoko rohoni, ni kuthibitisha habari ya utajiri tulionao, ni kuthibitisha habari ya nyumba tulionayo, ni kuthibitisha habari ya gari tulionayo, hata kama wengine hawaioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni uwekezaji. Tunathibitisha juu ya maisha tunayotamani kuyaishi, hata kama wengine hawakubaliani na vile tunavyotaka. Tunawekeza hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Na ndio maana nimekuambia uwekezaji wowote hakuna mtu anaweza akakuelewa, kwa sababu wakati wa kuwekeza hatuwezi tukaeleweka. Yaani wakati wa kuwekeza hatuwezi tukafanya nini? Tukaeleweka. Wewe fikiria, nyumbani labda unga umeisha, lakini una mahindi na msimu wa kupanda umefika. Unasema ngoja nikapande, nikitoka kupanda ndo nitahangaikia nini? Unga. Hivi utaonekana una akili nzuri? Utaonekana una akili nzuri? Hautaonekana una akili. Mtu akija, vipi una unga? Unga sina, mahindi niliyokuwa, anakuuliza yale mahindi vipi? Sema yale mahindi nilipeleka shambani nikaona nipande. Alafu habari ya njaa yako nitaishughulikia nikirudi. Sio kama unanielewa vizuri. Uwekezaji siku zote hakuna mtu anatuelewa. Na ndio maana tunapokuwa tunawekeza, Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 126, anasema tuchukuapo mbegu tunatoka na nini? Na machozi. Yaani unachukua mbegu unaenda huku unalia. Sema mimi hii mbegu ningekula tu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Na ndio maana tunasema uwekezaji wa kwanza kwa habari za rohoni ni lazima ufahamu habari za imani, kwa sababu uwekezaji wa kwanza wa kiroho Ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa imani ni uwekezaji wa kwanza, na ndio maana anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Yaani tuna uhakika ya mambo yanayotarajiwa, lakini ni bayana ya mambo ambayo hapa hatuoni, hapa giza, hapa hamna kitu. Sio kama unanielewa sawa sawa. Sio kama unanielewa sawa sawa. Sio kama unanielewa sawa sawa. Hebu fikiria kipindi Yusufu anaposema nimeota ndoto habari za miganda, nimeota ndoto habari za nyota. Ndugu zake walikuwa wanamwambia, wametengeneza mipango ya kumuua. Kwa kwenye uwekezaji siku zote Mungu aweza kutoa ndoto ya kufika mahali fulani, lakini ana kawaida ya kutokukuonyesha njia. Njia haionekani kwa macho ya nyama, njia inaonekana rohoni. Sio kama unanielewa sawa sawa. Inaonekana wapi? Kwa nini? Kwa sababu huu mwili wa kawaida hauna uwezo wa kustahimili baadhi ya vitu ambavyo viko rohoni. Na ndio maana uwekezaji wowote unahitaji uwe na imani. Kwa nini? Kwa sababu imani huwa tunasema ni password ya kufungua vitu vilivyoko rohoni vikufikie. Lakini usipokuwa na imani kuna vitu hautavipata. Yaani hata ufanyeje upate. Mfano tu mmoja. Hivi mkulima anavyoenda kupanda mbegu, tuzungumze tu ule uhalisia, anavyoenda kupanda mbegu mkulima, hivi kama ana imani ana uwezo wa kwenda kupanda kweli? Mkulima, yani kama hana imani ya miezi mitatu kupata mahindi mengi, ana uwezo wa kuchukua kujitwisha mbegu akaenda shambani? Nani anayependa kulima? Kulima, nani anayependa kutoka ndani ya moyo? Tuseme tu ule ukweli. Anayependa kulima, yani kwamba mimi Bwana kutoka ndani ya moyo wangu napenda kulima, napenda sana. Nani? Hakuna. Hakuna. Na ukitaka uone kwamba hakuna anayependa kujibidisha, kaangalia wafanyakazi wa hizi ofisi binafsi, ofisi za serikali. Angalia wale wafanyakazi inapofika Ijumaa inakuwaje? Hebu nijibu vizuri. Na, nimesikia hapo. Wanafanyaje? Wanakuwa na shangwe, piga makofi kwa ajili yake. Kwa nini? Hakuna mtu anayependa kufanya kazi, kwa sababu uwekezaji umejaa nini? Uchungu. Uwekezaji umejaa maumivu. Na ndio maana wale wanapoenda kazini wanaenda, lakini kwa sababu sasa kuna mshahara, anafanyaje? Lazima aende. Kwa ina maana nguvu yake ndio uwekezaji wa kupata salary mwishoni. Nguvu yake shambani ndo sababu ya yeye kupata mahindi kwenye mavuno. Na ndio maana tunasema kwenye habari za rohoni lazima uambatanishe na imani. Hebu fikiria yule mfanyakazi aende kazini ajue kabisa kwamba mwisho wa mwezi hatapata mshahara. Nini kinatokea? Hata akienda aweze akafanya jinsi inavyotakiwa. Hebu angalia yule mtu ambaye anaenda kupanda mahindi, kama akijua kabisa haya mahindi mvua haitanyesha, anaenda kupanda? Haendi. Hebu mwangalie mfanyabiashara ambaye ameingia hasara. Laiti angejua kwamba kwenye ile biashara ataingia hasara, asingewekeza. Sio kama unanielewa? Sasa hivyo vyote ndani yake imejaa nini? Imani. Humo ndani kumejaa nini? Imani. Ina maana anawekeza, anaamini atapata. Anawekeza, anaamini faida. Anawekeza, anaamini mshahara. Anawekeza, anaamini Bwana atamsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndio maana tunasema katika ulimwengu wa roho tunahitaji imani kwa namna iwayo yoyote. Ili tufanikiwe kuwekeza ni lazima tuwe na imani. Na hiyo imani ndio inapasua miamba ya kutuvunja moyo. Hata wakisema wewe haiwezekani kupenya hapa, sisi kwa sababu tunaamini kwamba tutapita, tutapita hata maelfu yakatae kupita hapo. Ila sisi kwa sababu tumeamini tutapita hapo. Hata wakisema Hapa hapawezekani, sisi tutasema tunapita. Hata wakisema hapa, wewe kwa uwezo wako uwezo ukafanikiwa, mimi nasema kwa imani yangu nitafanikiwa. Hata wakisema hautazaa, unasema kwa imani yangu nitazaa. Hata wakisema hautajenga, unasema kwa imani yangu nitajenga. Hata wakisema hautatembelea gari mpaka kufa kwako, imani yetu inatuambia tutafika na kumiliki vitu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunasema imani ni ya muhimu sana kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwenye uwekezaji wa kiroho imani ni ya muhimu. Sio kama unanielewa. Sasa matokeo ya kupokea vitu kutoka rohoni yanategemea imani tulizo nazo, yanategemea kiwango cha imani tulizo nazo, yanategemea mazingira ambayo tunayaamini. Na ndio maana mnaweza mkawa na maduka matatu sehemu moja, wote mnafanya biashara moja, lakini mmoja akawa na mafanikio makubwa kuliko mwingine. Kwa nini? Kwa sababu viwango vya imani vinatofautiana. Mwingine anaondoka akijua kabisa leo nitauza, yani piga ua, leo lazima nifanye nini? Niuze. Mwingine anasema hey, mimi sijui kama leo nitauza. Huyu anayesema mimi sijui kama leo nitauza, uwe na uhakika hatauza. Lakini yule aliyesema iwe usiku iwe mchana, leo lazima nipate wateja, anamwambia na mama watoto huko, andaa leo tunakula wali na nyama. Kwa nini? Kwa sababu naenda kazini, nina uhakika wateja watakuja dukani kwangu, na kuhakikishia huyo mtu lazima auze tu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Imani, imani, imani ni kitu ambacho kinatusaidia kutoka hatua kwenda hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Imani ndio kinaleta matokeo. Usipowekeza kwa imani, uwe na uhakika hautakuwa na matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwekezaji wa kiimani unaweza kutoa matokeo sehemu mbalimbali. Moja, uwekezaji wa kiimani waweza kutuliza dhoruba na changamoto mbalimbali. Okay. Uwekezaji wa kiimani unaweza kutoa matokeo mbalimbali. Uwekezaji wa imani katika ulimwengu wa roho unaweza kutoa matokeo mbalimbali. Uwekezaji wa imani katika ulimwengu wa roho unaweza ukatoa matokeo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Uwekezaji wa kiimani waweza kutoa matokeo mbalimbali. Moja, tokeo la kwanza, imani yaweza kutuliza dhoruba na changamoto mbalimbali. Imani yaweza kutuliza dhoruba na changamoto mbalimbali. Fungua na mimi Marko 4. Marko 4 sura ya 35 mpaka 40. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akawaambia Mwalimu, akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa Shwari kuu. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema imani inatupa uwezo wa kutuliza dhoruba na changamoto. Lakini imani inapotupa uwezo wa kutuliza dhoruba na changamoto, inategemea kiwango cha mamlaka ulionayo kilichozalishwa na imani ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tunapokuja kwenye kutuliza dhoruba, dhoruba haitulizwi tu kwa neno la mdomoni, inatulizwa kwa mamlaka iliyoko ndani yako. Na ndio maana wakina Petro, kutokana na imani yao kuwa ndogo, walishindwa kuamrisha ile dhoruba ikanyamaza. Kwa nini? Kwa sababu kiwango cha imani walionayo na uwezo wa mamlaka walionayo ulikuwa hauwezi ukaifanya ile dhoruba ikatulia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa imani ikikaa ndani yako inatengeneza misuli ya mamlaka. Sio kama unanielewa. Yesu alipoamka hakuingia kwenye mabishano na kina Petro juu ya namna kuyatoa maji kwenye chombo. Aliinuka kwa sababu anayo mamlaka ya kutiisha upepo wa bahari ukatulia. Na ndio maana badala ya kubishana na kina Petro, yeye anasimama na kuambia upepo wa bahari utulie. Na upepo wa bahari, kwa sababu ya mamlaka aliyonayo juu ya bahari na viumbe vyote, ulisikiliza ile mamlaka na ukatulia. Na baada ya kutulia, Biblia inasema kukawa shwari kuu. Ibarikiwe. Pointi ya pili, uwekezaji wa kiimani unatusaidia juu ya kuponya magonjwa. Uwekezaji wa kiimani unatusaidia juu ya kuponya magonjwa. Biblia kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe na kuwa na afya kama roho yako ifanikiwavyo. Sasa anaposema na kuwa na afya, kwa sababu imani inatengeneza mamlaka ya kuponya nini? Magonjwa. Kuna mtu mwingine akiumwa hana uwezo wa kuiamuru pale panapomuuma mpaka aombewe na mtu mwingine. Sio kama unanielewa sawa sawa. Imani inakuhitaji uwe na uwezo wa kuamrisha viungo vyako vikasikia. Imani ina uwezo wa kutengeneza misuli ya mamlaka juu ya mtoto wako kufunguliwa. Sio lazima akaja mtumishi akakuombea. Sio kama unanielewa sawa sawa. Imani inatengeneza misuli ya kufanya familia yako ikaenda sawa sawa na vile unavyotaka, ya kufanya mtoto wako akasoma na akafika pale unapotaka aende. Imani ina uwezo wa kutengeneza mamlaka ya kuiamrisha familia yako ikaenenda sawa sawa na vile Bwana anavyotamani iwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mathayo 17 mstari wa 14 mpaka 21. Walipoifikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi kuanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Umenielewa? 17 anasema Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha. Walipoipata hiyo elimu ndo wakaanza kutembea naye. Wanapita mahali wanamwambia kiwete, hatuna kitu cha kukupa, hatuna fedha wala nini wala dhahabu, lakini kwa jina la Yesu fanya nini? Simama uende. Wale wale ambao walishindwa kutoa pepo kule, kiwete anafanya nini? Anatembea. Kwa nini? Kwa sababu Wamejifunza uwekezaji wa kiimani katika ulimwengu wa roho, na ule uwekezaji umetengeneza misuli ya mamlaka ndani yao. Chochote wanachokiamini kinakuwa kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako.